Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie.
Vipi?
Bosi hayupo, kapata dharura ndugu yangu.
Kapata dharura?
Eh.
Sasa anapataje dharura wakati sisi tushafanya kazi ngumu? Eh? Yaani anapataje dharura? Sisi tushamaliza kazi kila kitu, tunasubiri posho zetu, anapata dharura.
Sikiza ngwambia akijaribika kiuso pale kuna mtu pale yupo ambaye kamwacha majukumu. Kwa akasema kesho asubuhi kwa mujibu wake tuje kuchukua hela. Wala hamna shida ndugu yangu.
We Ibra, hem nisikilize. Mimi sio mjinga mjinga mwanangu. Yaani kazi ngumu huwezi mtu kukopesha hata mara moja. Mtu unakopaje kwenye kazi ngumu? Yaani ushafanya kazi ngumu, umemaliza kazi kila kitu, alafu bosi anapata dharura. Kwani yeye hajajua kwamba hapa kaacha watu wanafanya kazi? Eh? Oa, siku nyingine dili kama hizi mimi usije ukaniita, utakuja kupata kesi. Nakwambia.
Akikweli kakosea ila kwa sababu tuvumilie, sababu si yule basi kwa anasema siku ajeni achilei kucha. Asubuhi siku na kucha tuje kuchukua hela. Usijali.
Hebu nisikilize mwanangu, wewe hujui tu. Mimi sasa hivi nina majukumu. Yaani mimi nyumbani na mwanamke na mwanamke yenyewe mjamzito. Hapa anakuja kufanya kazi, nategemea nirudi nyumbani na chochote kitu, narudi hivi hivi. Wewe umesikia wapi? Oya babu. Yaani mwanangu, sijui niondoke na nini hapa, ngojea. Mimi naondoka na chochote kile.
Sasa usichukue utaharibu.
Baba Zai, samani, na mazungumzo kidogo na wewe.
Mama Zai, tumezungumza vya kutosha ndani. Saizi natoka bado nataka tuzungumze. Ni mazungumzo gani tena hayo mke wangu?
Ninalotaka kuzungumza na wewe lina umuhimu zaidi ya tulizungumza ndani.
Haya, zungumza na kusikiliza.
Kuhusu Zai, nataka nimfuate Zai, nirudi naye hapa nyumbani kwa hali yoyote ile. Lazima nirudi naye. Na nikishafika naye hapa nyumbani, nitamwekea mikakati migumu ya kuhusu kuishi humu ndani. Ninaamini hakuna kinachoshindikana. Zai atabadilika mume wangu. Haya maamuzi ninayoenda kuyachukua, ninajua ni magumu. Ila naomba Mwenyezi Mungu anisamehe na wewe pia mume wangu unisamehe. Nikirudi na Zai hapa, nitafanya taratibu za kumtoa mimba.
Katika dhambi zenye kuangamiza, dhambi saba zenye kuangamiza ni kuua kwa kukusudia, kuua huku ikiwa unajua unaua. Ni makosa makubwa. Dhambi ya kwanza, amezini mtoto wako. Dhambi ya pili, unaibeba wewe mama kwenda kubeba ile ujauzito na kwenda kuitoa ile mimba. Siko pamoja na wewe juu ya hilo Mama Zai. Na ninasema hivi, hiyo dhima utakwenda kuijibu wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Usinishirikishe juu ya hilo Mama Zai. Na wala siko tayari na hilo kuwa pamoja na wewe. Tena kwa kauli yako hiyo inakupaswa na inakulazimu useme astaghfirullah zaidi hata mara 1000 kumtaka radhi Mwenyezi Mungu juu ya hiyo nia yako na dhamira. Wanasema hivi wanawazuoni, innamal a'malu binniyati. Kwa kuwa umeshatia nia, ina maana umedhamiria. Ungekusudia jema, Mwenyezi Mungu angekulipa mfano wa mema kwa ulichokikusudia. Kwa kuwa umekusudia shari Mama Zai, Mwenyezi Mungu anakulipa litakalostahili. Mtake radhi Mwenyezi Mungu, na siko pamoja na wewe kushiriki hiyo dhambi ya kuua.
Najua nakosea mume wangu, na mimi ni mwanazuoni kama wewe. Katika hili Allah naomba nisamehe. Naomba fikiria vizuri.
We mwana, hilo pipa umelitoa wapi?
Eh?
Pipa umelitoa wapi?
Wewe mkubwa wewe acha tu. Yaani wenyewe wanasema jambo likitaka kukukuta linakukuta, alipigi hata hodi. Yaani wewe angalia. Tumepewa kazi vizuri ya kututa matofali. Tumetuta, tumetuta, tumetuta. Tumemaliza.
Tunamuulizia bosi yuko wapi? Eti watu wanatuambia kapata dharura, kaenda sijui sehemu gani atakuja kesho. Yaani mimi hapa nifanye kazi ya nguvu alafu nikopwe. Wewe umesikia wapi kazi ya nguvu mtu anakopwa? Eh? Kwa hiyo mimi nikamwambia nyie mnijui kama mimi ndo kichwa ududu. Beba pipa au kuja nalo nyumbani. Yaani ili hapa ili silirudishi mpaka hela yangu aniitie.
Sikiliza mwanangu kichodudu, umeshindwa kuvumilia kweli? Kesho sio mbali. Eh? Fanya subira, Mwenyezi Mungu hatakujalia utapata hela, kwa sababu wewe sasa hivi una majukumu. Sasa ukiwa na hasira kama hiyo kweli wewe utajenga mwanangu? Eh? Familia yako utaendesha vipi? Ungevumilia, kesho ungeenda kuchukua, ungeona wanakuzungusha wiki wiki mbili, kweli ungechukua maamuzi. Na uweze kuchukua vitu vyao, vyombo vya sheria vipo, nenda kudai madai yako, hela yako unapata. Watu si watakutenga wewe. Unashangaa nini?
Mama! Hapa kuna kitu hakiko sawa hapa. Subiri.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Kumekucha.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Nilijua tu. Wenjiti. Wewe umeanza kutumia hivi vikopo vya mwanae mjomba Mdeme. Hii imeexpire bi mkubwa. Anapakapaka tu hivi vikopo kaviacha mwenzake upo Kenya. Mwangalie anavyobabuka uso humu. Mwangalie vizuri. Wewe, yaani yule pale mwenyewe raha yule alikuwa na rangi sijui 1 2 3. Yaani lile jina lile pale la Mbagala rangi tatu na hisi limetokana na yeye. Afu unachukua unapaka hivi imeexpire hivyo una akili timamu kwa unapaka hivi vikopo.
Kichodudu. Umeanza sasa hasira ya kwenye hela unaileta hapa nyumbani kwa dada yako, si ndio?
Sasa bi mkubwa anaanzaje mtu kuongea ukweli? Kwa hiyo ndo anaanza. Mimi naongea kitu cha msingi, huyu anaharibika uso, anakuwa na rangi nne. Wewe angalia humu misugu ilivyokaa humu. Kama kavaa mawani, kumbe sura ya mtu.
Afu kaka ya kuhusu. Kwanza ulikuwepo. Wewe utajuaje kama nimeanguka na bodaboda huko? Mimi sitaki, tutagombana sasa hivi, sitaki.
Nini? Anguka na bodaboda wanasugu huku na huku. Wewe unaijua bodaboda vizuri ule mzinga. Muulize nani Rajabu Kinyani ndio atakwambia mzinga wa bodaboda ukoje. Unaambiwa ukweli unaanza kuleta maneno ya kejeli hapa na jeuri, muangalie kwanza. Hii ime expire. Wewe tumia tumia tu ubabuke uso.
Sasa hivi hizo kelele tena hapana. Kachukua maji ukaoge, uende ukapumzike. Akipigwa na shemeji yako akwambie.
Kwanza leta vikuhusu.
Unakiona?
Nenda kalale bwana, kachukua maji uoge.
Alafu mbona kupo kimya hapa? Mchumba wangu uko wapi mama Kijacho?
Kenda kuchota maji, ameenda mpaka huko kwenda kutafuta nani udongo.
Wewe bi mkubwa. Wewe shauri lako tangazo mama mkwe mchawi. Yaani mtu ana ujauzito mnampeleka kisimani akachote maji alafu huyu anazurura zurura.
Ha? Starehe yenu nyinyi, sisi tu itupe mashaka au matatizo. Kwani akichota maji kuna nini? Itaanguka hiyo mimba.
Sijapenda.
Mazoezi. Ulimwona nani mwenye mimba anakaa tu kama yai?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ah, mamjengo, samani mara moja. Samani dadangu, unaenda kisimani eh?
Wewe sema shida yako.
Samani kwa hiki nitakachokwambia, ila usijisikie vibaya. Toka nihamia kwenye nyumba yako hii, najua siri muda mrefu sana tuko ndani hapa. Kwa hiyo sijapata fursa ya kuzunguka zunguka huu mji wenu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kitu kimoja, kama hutojali. Naomba nikutoe auti, tukakae sehemu Tupate vinywaji, tubadilishane mawazo, samani lakini.
Yaani katika nyinyi wawili, wewe na ule mwenzio mwenye sura kama bomu, afadhali hata wewe kidogo unaongea vitu vya maana na kuelewa. Yaani bora wewe ndo ungekuwa mpangaji wangu kuliko huyo. Yaani kuhusu hilo swala la kutoka, usijali. Hapa ndo umefika. Yaani maombi yako yote nimeyakubali. Yaani hamna hata jambo moja ambalo mimi naweza kulikataa. Yaani hapo umeongea nimekuelewa barabara. Sasa mimi hapa kwanza ninaenda kisimani kuchota maji. Nikisharudi kuchota maji tutaongea vizuri.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Baby.
Eh?
Samahani mpenzi wangu. Unajua nimeona mpaka nikienda kisimani mpaka nirudi nitasahau. Si unajua huo mtoko tunataka tutoke baadaye. Unajua mimi hata sijui nitaendaje kwa sababu nywele si unaona nimefunga kilemba kabisa zimefumuka. Alafu hata baadaye nahisi nitapauka kwa sababu lotion yangu imeisha. Lotion yangu yenyewe inanoga huko kiziani, yani mkorogo ule. Auze 3500 20,000 ndo anauzaga. Yaani mpenzi wangu, ninavyokuambia simu yangu iko kwa fundi. Sisi ninatembea tembea nikaiangusha pap kaanguka na kumbe kavunjika kioo. Nikaipeleka kwa fundi. Fundi akaniambia kutengeneza kioo 60,000. Ninavyokuambia mpaka leo inakaribia wiki. Asapo kunipa 60,000 nikaenda kuigomboa baadaye kule tunapotoka tunaenda kujisnap snap kidogo. Si unajua tena mimi mtoto wa kike kipindi kiko shanipa hela ya kusuka. Natakiwa nipige pige picha kidogo, si unajua? Na hela lotion usisahau hapo kwa haraka haraka. Inakuwa kama 120,000 hivi. Inatosha, naenda kugomboa simu, nanunua losheni. Na nasuka. Sasa hapo ninaenda kuchota maji kabisa, ninaenda kuoga mapema ili nije nichukue hiyo hela Niende saluni mapema, sawa?
Mr. Jokeli vipi? Mzigo umeeleweka?
Ueleweka wapi baba? Una mambo mia kidogo tu. Umepiga hatua mbili tu ukageuza. Unaanza kuniita sijui ba mpenzi, sijui hani. Baba kaanza kunielezea shida kibao. Mara sijasuka, mara simu ipo kwa fundi, mara sijui mpaka nimechoka. Huyu anataka kunichuna.
Shabash. Ukisikia mbwa anabweka, uje yupo na bwana wake au yupo kwake. Huyo atatusumbua. Kwa lengo losema kwamba atatupikia humu. Utachunwa wewe, utachunwa na yule mbwa atabweka, atabweka, tutajuta kwani tumepanga hapa. Kwa hiyo Mr. Jokeli, umeingia choo cha kike. Tutarudi Mkulanga kwa miguu. Sisi tumekuja kwenye kazi, lazima tufanye kazi. Na lengo letu ni kazi. Hatukata mambo ya mashangazi, tusete mapenzi. Tutaingia kwenye matatizo mengine.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna
Bi mkubwa, naomba unizike mwanao.
Nikuzike?
Ule mchumba wangu ule, mboga ya bamia hajawahi kula. Anasema kila akitaka kulazimisha kuingiza tonge hapa kama linataka kutoka. Ndo tukashauriana, akaniambia subiri basi nende kwa mama. Nikamwambia kama ana buku nikamchukulie samaki pale kwa mama Shani magenge 20 ili aje kupata samaki ale.
Baba, ukisikia majukumu hayo ndo majukumu ya kwako. Mimi nitaipata wapi buku nikupe? Hivyo ningekuwa na hela mwanangu, ningepika huu mlenda? Nisingepika. Sasa ndo uwe na akili. Ukipata kazi au ukafanye kazi, usiwe na hasira. Lakini wewe ukienda kwenye kazini kule, wakikuuzi tu kidogo tu ushabeba pipa umelirudisha. Basi wakikukwaza kidogo ushachukua chepe lenyewe umeleta simiti. Haya, utaishi vipi mwanangu? Ukafanye kazi.
Mtoto wa watu anataka kula.
Ndio maana bi mkuu akakwambia nizike mwanao. Eh?
Yote nikuzike kwa muda huu. Sina sasa. Ehe, we mwanangu Zai. Kwani mwanangu vipi uko nyumbani? Mboga saba eh?
Mama, mimi mboga mimi hata siwezi. Kwanza sijawahi kuiona. Yaani ni kila hata haipiti hapa. Kama kuna mtu ana 500 hapa basi takanunue dagaa au utumbo kidogo nitakula.
Ehe, makubwa. Unapanga mpaka mboga? Mwanangu kazi. Ndio hapo sasa. Umeona kumechangamka eh? Una buku
Sina.
500.
Mama, nimekwambia sina. Yaani leo ndio nimekuja kugundua ukitaka mwanaume atulie mtafutie mke. Yaani mwanamke wake amelialia tu kidogo naye anakuja kulia wewe kama za mwamwa. Ha?
Wewe unasemaje wewe? Huko sasa unavuka mipaka huko. Mimi dharau za kijinga sitaki. Sasa hawa anakujaje na mambo haya anayozungumza mimi? Eh? Wewe jishikilie, nitazinguana sasa hivi.
Yaani yote kwa sababu kabeba mimba. Hiyo mimba kabebea dunia ama wewe vipi? Yaani nimekuja kuamini mtu ukimwambia ukweli unauma. Wewe unavyoambia wenzako ukweli kumbe imekuuma eh. He. Utajua mwenyewe.
Wenjiti wewe, wenjiti wewe, mimi sijakuja kuongea na hapa, mimi kuja kuongea na mama yangu. Sawa? Kuja kumwambia mama yangu, kumwelezea matatizo yangu, kwani kuna shida gani? Wewe, alafu mambo ya mimba na masuala ya kula naingiliana vipi? Usipende kudiscuss mimba ya mke wangu. Nitazinguana sasa hivi. Yaani usababisha libamia litakuda usoni.
We, unipasue. Yaani kaka mimi sitaki kugombana na wewe. Ukinijangi njanginja na kupokea lelelele. Nipige afu uone.
Wewe unasemaje wewe? Kwa hiyo unaweza kupigana na mimi au sio?
Ndio.
Mmeanza.
Wewe mkubwa kausha, unajua mtoto analeta dharau alafu mnapenda kumtetea.
Jamani, nyie watoto nyinyi
Pasua mimi pasua.
utaua watoto wa watu.
Unaona sasa, ana mimba huyu. Ana mimba huyu.
Yote hayo umeyataka wewe. Kidogo ngumi mkononi, kwenye ugali ngumi mkononi, mtoto wa watu huyo. Haya mama, umeona umechagua mume.
Twende ndani.
Milika uwe nganga kupigwa.
Tuondoke.
Mimba hiyo paka mwenyewe anazaa simse nyinyi.
Alafu mtoto mwangalie sura ile kama rangi nne.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora. Mola. Wangu masikini si kwamba mie.
Yaani ulivyokuwa huna haya mpaka tukugongee kwenye gari ndio ufungue. Yaani hujatuona kwamba utoke nje ya gari utuangalia.
Wewe mbona unapenda lawama? Eh? Yaani umekuja na mtoto lakini bado tunaanza kuongea ongea maneno yako ya ajabu.
Mwanangu hebu njoo kwanza. Na naongea pumba tu baba yako. Kaa hapa. Sema niongee nini wewe? Ah? Wewe usifanye nikalopoka mengi. Tena kaa kimya. Umeshaniambia kwamba mambo haya mimi kuzaa mimi na wewe asifike mbele ya familia yako. Utaki mke wako ajue, utaki familia yako ijue. Nikasema it is fine. Hata makaburi ya kwenu sitaki ajue. Acha nilee huyu mtoto, kwani si damu pia ni ya kwangu? Lakini kilichonifanya leo naona nimekuja hivi na jaziba, nimekasirika hivi, baba wewe utoe matumizi. Nimechoka. Yaani nilishe tumbo langu mimi, nilishe na mtoto wako. Afu wewe upo na kuona unasoma mpaka nyumba vya habari wanakufahamu kila sehemu. Ya. Ongea nini wewe?
Eh. Yaani inaonekana bado kabisa hujanielewa nini ninachokiongea. Eh? Hebu sema kilichokuleta. Ujue tunamshangaza mtoto kwa ujinga wako. Hayo mengine tungeongea hata kwenye simu.
Ah. Tunaweza tukaongea hata kwenye simu. Simu zangu unapokea wewe? Eh? Sasa nisikize, nimepata kazi. Hiyo kazi haiwezi ka make sense na huyu mtoto wako kwamba huku nipo na kazi, huku niko na mtoto, sio kweli. Baba, kamata goma lako. Nimekuletea mtoto wako. Si ulikuwa hutaki wajue? Acha wajue. Mom. Bye bye.
Mom, why are you with me with my dad?
What did you say?
Mom, please. Come back.
I'm so tired, my daughter. Okay?
Kuna vitu vingine kumbe sisi tunaferigi sisi wenyewe. Sasa wana haki gani wa kuzaa nao? Eh? Yaani mtu anashindwa hata kuelewa nini anachotakiwa kufanya. Sasa unakuja unamwachia mtu mzigo kama hivi. Ajui kama umeoa, unaishi na nani. My dear, come.
Yes.
Don't worry. Okay? Yeah, from now I'm saying to you as your daddy. Don't worry.
Kijola changu hiki wewe ndo kakipeleke kwa fundi akanipunguzie. Akakishepushepu, si unajua tena mambo yangu. Akakitengeneza vizuri yule fundi wangu. Na hata hivyo kipimo changu kiko kule, kipimo cha gauni, cha hivyo vijola tena aka. Naonaga tabu, mara nipime, mara kafanya hivi aka. Mi maiti nifanya kazi ya kupimwa pimwa. Sasa basi ukipeleke haraka mwenyewe naenda kuoga, ukisubiri hapo hapo. Kimaliza urudi nacho, nataka nikivae, nikizindue na kukomoa wewe hapo. Unajua wewe kijola changu mimi utakivaa wewe. Umekomoka.
Sasa unaenda wapi na wewe?
Niache bwana. Ah, wewe muda wote wakatushinda umo ndani tu. Ah, niache bwana, nende kijiweni bwana.
Hawa nao pameshakucha.
Na wewe wache wenyewe, ndio mapenzi. Wewe anakuhusu. Hebu nenda huko niko kutuma bwana we.
Aya, ngoja nikapeleke.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Fuatilia fuatilia mambo ya watu. Na wewe ukiolewa atakufuatilia nani? Haya mama. Eh? Unakataza asiondoke. Mkae ndani tu. Mtakula nini?
Ah, mama mwanao kazidi. Yaani hamna hata siku ambayo alikaa nyumbani tukatulia. Kila siku kutoka tu.
Vipi? Eh? Vipi? Nakuuliza uongei. Umekaa tu umevimbisha mashavu. Eh? Kumbe ulikuja nini hapa? Sasa basi, usije ukaniambia kusema oh, nimegombana na yule Makoti sijui nini. We, nitakufukuza hapa kichupi mkononi ninavyokuambia. Sipendi ujinga mimi. Mtu nataka ehe, vipi? Niambie kuna moja mbili tatu. Najua, lakini umevimba tu.
Yaani mama, mimi najihisi kama pressure hivi.
Pressure. Haya, niambie hiyo pressure imeanzaanzaje mpaka inapanda pressure? Mwenzangu mimi sina hela, sina mume, sina bwana, wala kiswaswadu sina. Haya, mapresha hayo yamekuja. Chanjo nini? Umevimbisha mashavu na kuuliza uongei. Eh? Sasa nakwambia hapa usije kunambia kusema eti yule Makoti kanifanya hivi na kutoa balu kama sikujui.
Kwani mimi nimegombana naye? Si yeye huyo ameenda tena kwa kitawi ndege.
Weka kwenye kundi la mwamwa.
Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi jamani, nimeibiwa!
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe? Unafanya kazi za kuriski maisha yako, utakuja ufe. Tatizo nini?
Ya mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Ah, sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Ah, samani, ndugu yangu hapa ana shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Kompyuta tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,